Tunaendelea. Ehe.
So apparently kwake na mafuta kuja kwenye engine ndo shida.
Ah ah. Ukisema kuwaka inawaka, haiwaki bro.
Kwake inawaka. Wewe umebeti haiwaki kabisa.
Haiwaki. Eh?
Lakini hapa kwake inawaka.
Mafuta aje kwenye engine.
Mafuta ingie kwenye engine.
Kidigo 20,000 bro, unaikosa.
Ah, sasa hapa unajua shida yani hapa. Ngoja nitafute pump.
Tafuta pampu, wewe tutai pampu, tupatikana pampu hapo. Tutajua iko wapi, huku huku au ni huko mbele.
Baada ya kufika right then tukaanza kuhisi maybe tumefanya one of the biggest mistake in our career, kwa sababu gari limekuja halina matairi, halina cross members za mbele, yani it's a piece of shit. Sawa. Lakini tayari tukawa tumesha sink in our teeth kwenye hiyo project, tukasema lazima tuendelee. So the first task ambayo ilikuwepo in a phase ni je, gari inawaka? Kwa sababu ilikuwa haina betri, haina kitu chochote. So ikabidi tuanze kutest kwanza kuona kama engine inazunguka, and kwa bahati nzuri sana tukagundua engine inazunguka. So the second question ilikuwa ni inawaka, and quite frankly mi nilijua gari there is no way ile gari ingeweza kuwaka. I mean, like kwa hali iliyokuwa nayo, like isingeweza kuwaka. Lakini Kidigo na Bibi wakawa wako very motivated kwamba gari inaweza ikawaka na nini, wakahangaika nayo. Option ya kwanza kani kuweka betri kwanza tuweze kuona kama gari inawaka. Betri ikawekwa, gari haikuwaka. And lakini ikawa inapiga start, so tuka rule out kwamba ni mafuta, gari haina mafuta. Lakini kwa mafuta akaenda kanunuliwa, lakini kuja kuangalia kwenye tenki tuligundua kwamba kuna mafuta ambayo yalikuwepo. So what's next sasa? Kama gari lina mafuta hapo kwenye tenki na gari unawasha lakini gari haiwaki, kitu cha kwanza cha kufanya itabidi muangalie, je, mafuta yanafika kwenye manifold kule, umeona? So kujaribu kuangalia kama mafuta yanafika, tukagundua kama mafuta hayafiki kwenye manifold, na kama mafuta hayafiki kwenye manifold huku juu, that means automatically pump haileti mafuta.
Pump.
Imagine tunatafuta pump iko wapi?
Oh, hili nini?
Eh?
Hili
Hata sielewi mimi.
Magari ya miaka ya 90 ya
ndio kwanza hata tunatambaa.
kuna viberiti, kuna mafuta sijui ya Mwamposa.
Hatujui kinachoendelea.
Pampu ile.
Iko umeiona?
Ile kule.
Ipo ndani.
Ila sasa hii itakuwa imestiki mpaka kama kusha tenki.
Kwa bidi ushushe tenki ya mafuta. Ama kushushe tenki.
Haya.
Piga jeki. Marota. Piga jeki tushushe tenki nyuma. Piga jeki nyuma.
Ushaga mafuta kwanza, usha tenki sasa mafuta.
So according to Bigi na Kidigo, anasema hii gari haiwaki kwa sababu mafuta hayafiki kwenye nozzle huku mbele, which theory ya kwanza inawezekana ni
Tufungue ile hapa. Jaribu tena.
Jesus.
Pepo uende direct.
Ah, haiwezi maisha.
Haiwezi mafuta ndani.
Ambao possibility inawezekana kwamba ni pump ikawa imezingua, ndio maana mafuta hayafiki. Lakini kwa gari compression inayo bro.
Compression inayo uhakika.
Compression inayo, lakini still lazima engine tuifungue tuiangalie ndani tu. Kukoje, kuna hali gani, vitu gani vya kubadilisha. Same goes to the big gearbox pale chini.
Yeah. Gearbox. Gearbox nice. There's no reverse.
Haina reverse.
Reverse haingii. Moja hadi tano zinaingia, thank God. Reverse haingii.
Reverse haingii. Dang.
Ushajua changamoto hiyo.
Au utapiga jeki mtoto wa kiume wewe.
Naangalia mali mazao. Tena.
It's manual lakini ina automatic dashboard.
For real? Basi itakuwa ilikuwa ni auto.
Sawa. Itakuwa cluster hiyo imebadilisha.
Custom edition.
It's not unlikely.
Sababu wenyewe napepea kila kimbaraja box imekaa.
Eh?
Cluster hiyo. Wewe tosha. Hapo hapo.
B. Come, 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 come.
Kwa sababu. Hakuna kipengele.
Ah, boo.
Leo ni bring your kids to work day.
They say don't bring your kids to work. Lakini sasa watoto wanapenda magari.
Cheap labor.
Hapo ni cheap labor.
No, no. Tuko under human rights tunafuata.
Sheria zote.
Haya. Unajua gari gani? Haya, sasa nenda chini, inama chini huko. Msaidie kushusha tank tena. Inamia huko ndo kule. Ingia chini kwa kule, msaidie kushika tank.
Nakuangalia. Eh? Elewi.
Ndio. Intern huyu hapa. Mwelekeze jinsi ya kushusha tank.
Ah, kazi yako ya kwanza kuja tena. Ah, utampasua.
Eh?